Haleluya, mtu wa Mungu. Katika klipu iliyopita nilikuwa nauliza swali ya kwamba walokole wanaosema wanabadilisha hospitali ngapi au aina ngapi za madawa wanamwabudu Mungu yupi? Walimwamini Yesu yupi? Na wengi mmeonyesha mnataka kujua ni ibada ya aina gani inayoweza kutokeza uzima katika mwili wako, inayoweza kutokeza uzima ukasahau kuumwa, inayoweza kutokeza uzima ambao hata we mwenyewe utasema nadhani hichi ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia kwamba ni uzima wa milele. Ni kweli kwamba uzima wa milele hatutaupata kwa siku moja, lakini uhakika wa kwanza kuto kuumwa ugonjwa kuto kuingia kwenye mwili wako kirahisi, au uhakika ni mkubwa sana. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kwamba ibada hii ninayokuelezea ni vigumu sana kuikuta maeneo mengi yanayoitwa makanisani, hata kama yanaitwa ni makanisa ya Kipentekoste au ni ya kiroho. Na ndio maana ningekushauri kabla sijaanza kuongea kwamba tunao watu wako USA, wako Canada, wako Australia, wengine walikuwa wako Japani, wamefanya ibada za aina kama hii na wamepona magonjwa ambayo hospitali zimeshindwa kuponya. Dada mmoja alikuwa yuko Japan na alikuwa anaumwa sickle cell anemia, alikuwa anaongezewa chupa 3 za damu kila mwezi, lakini amepona ugonjwa kwa ibada, kuamini na kufanya ibada. Sasa ndio maana nakwambia ziko ibada zinazoweza kuingiza uzima ndani yako, ziko ibada zinazoweza kusababisha ugonjwa usiingie kirahisi kwenye mwili wako. Sasa hizi ni vigumu sana kuzikuta katika makanisa yetu ya Kipentekoste, na ndio maana ningekushauri kwamba tafuta njia au namna ufanye ibada za kikosi kazi cha Injili. Sisi sio kwamba ndio tuna Mungu peke yetu, lakini sisi tunao mfumo wa kumfunua Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe, Yesu ni kweli, Yesu alikuwa Mungu, ni kweli, lakini pamoja na hayo kuna maisha aliishi duniani hapa hapa kwenye hii dunia. Kwa hii dunia, dunia iliyooza inahitaji mfumo wa maisha, inahitaji ibada ya aina fulani. Ile ibada utakavyoifanya ndiyo itakayokufanya uone duniani ni mahali rahisi kuishi, ni mahali ambapo sio pa mateso wala pa majuto wala mahangaiko na maumivu ya moyo. Sasa nimeshakwambia tafuta namna yoyote, na kwa vyote vile kama umeniona kwenye mtandao kama hivi, tafsiri yake una smartphone na unaweza ukafanya ibada tokea popote penye mtandao. Popote unaweza ukafanya ibada, ukafanya ibada ya live Facebook, lakini zaidi ya yote ukitaka tuwe tunakusimamia, na namna ya kusimamia itasababisha sio tu uzima wa kupona magonjwa, namna ya kusimamia itasababisha ustawi na kwenye mambo mengine, ustawi na kwenye kazi, ustawi na kwenye ndoa. Sio tutakutabiria, tutakusimamia, tutakwambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa gusa pale. Ukitaka zaidi njia ya kukusimamia kwa urahisi, basi utakuja Zoom tuwe tunakuona hata unavyoonekana, unaonekaneje, unavaaje, muonekano wako unaonekaneje, na zaidi ya yote tutaka hata unavyoongea, unaongeaje. Anyway, wala nisiongee hayo sana, niongee ibada inaweza ikaingiza uzima. Ibada inaweza ikaingiza uzima. Hizi ni ibada ambazo walifanya ndugu zetu, walifanya. Biblia hii tunayosoma, walifanya ndugu zetu ibada, walifanya ibada. Acha na sisi, walifanya ibada. Naongea walifanya ibada. Hebu sikia. Ugonjwa kama ugonjwa, nielezee kwanza sababu au yani sababu kuu au kisababishi kikuu cha magonjwa na mabaya katika mwili wa mwanadamu. Ugonjwa kama ugonjwa, asili yake sio tu ugonjwa wa kuumwa, hata namna ya wewe kuto kujisikia vizuri, mara sijui ni ndoa haijatulia. Kwa sehemu kubwa ni moyo wako hujatulia. Moyo wako hujatulia, kuhisi kwamba duniani pa mateso, heri ningejinyonga, heri nisiyozaliwa, nisingezaliwa kabisa. Ni moyo hujatulia. Hasa ugonjwa uwe ni wa mwili au wa akili. Yaani ninaposema ugonjwa wa akili sina maana ni chizi.
Ni akili imeingiliwa, mambo hayaendi, vitu vinastaki, vitu vinastaki. Mpendwa, hapo unapotuona hatujastawi kwa kutabiriwa, tumestawi kwa kufanya ibada zilizofanya akili iliyostaki, iliyoganda ianze kufanya kazi. Akili iliyokuwa imeganda haioni cha kufanya, ianze kuona cha kufanya. Ngoja nikusomee maandiko yanayoonyesha ugonjwa asili yake ni nini. Asili ya ugonjwa ni nini? Asili ya ugonjwa nini? Kumbukumbu la Torati 28. Asili ya ugonjwa nini? Kumbukumbu la Torati 28. Soma hapo asili ya ugonjwa. Kumbukumbu la Torati 28. Ukianzia mstari wa kwanza anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake. Unasikia? Kutunza na kufanyaje? Na kuyafanya, sio kuyahubiri. Na ndio maana tunao wahubiri, wachungaji, manabii, mitume, lakini ni wagonjwa, wanapanga foleni hospitali, ni wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, unaelewa, kutunza na kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza na kuyafanya, sio kuyahubiri kwa watu. Kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hasa hiyo ya juu ya mataifa yote duniani, wala nisiongee kwanza kwa sasa, kwa sababu hiyo ni kitu cha mbali sana, kitu cha mbali sana. Wewe uwe juu ya mataifa yote, sio uwe na mali nyingi, uwe na mamlaka, uwe mwenye sauti ya mwisho duniani, uwe ndio mtu ukiongea dunia nzima na kusikiliza wewe. Sio kwamba utakuwa Trump au utakuwa Joe Biden. No, utakuwa unamwabudu Mungu. Inawezekanaje? Inawezekana, lakini hata mimi bado sijafika huko, hata mimi bado sijafika huko. Lakini kwanza tuzungumze tu uzima. Uzima bado hatujafika kwenye level ya kuwa mtu mwenye sauti ya juu duniani. Sasa tuzungumze tu uzima, uzima, uzima wa kutokuumwa. Tuzungumze huo kwanza. Sikia, hapa mbele wameahidi baraka na nini, hizo ni achane nazo. Lakini tuendelee sasa, tuendelee mstari wa 15. Turuke mistari ya katikati, mstari wa 15, Kumbukumbu la Torati 28:15. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake. Usiangalie kuyafanya. Yaani inawezekana unayahubiri, unayaongea. Wewe ni shemasi, ni mzee wa kanisa, unayahubiri na kuyaongea kwa wengine, lakini wewe hauyafanyi. Usiangalie kufanyaje? Kuyafanya. Bwana atafanyeje? Anasema hivi, ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Talaaniwa mjini, talaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo cha kukandia. Laana nyingi tu hapa zinatamkwa. Nataka ufahamu kwamba wengi wetu watunaoabudu kizazi hiki, wengi wanaoabudu kizazi hiki sio watu ambao wana matendo yanayoendana na Bwana. Wengi wana maisha ya mdomoni, wana ulokole wa Bwana asifiwe, ulokole wa mdomoni. Ndio maana wanasema ulokole, wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu wa Bwana asifiwe utakuacha mgonjwa sana, umechoka sana, umepauka sana na hata utamaniki. Ndio maana siku hizi wokovu ni kitu cha hovyo sana. Kwa nini cha hovyo? Kwa sababu wengi wana ulokole mdomoni, lakini sio matendo yao, sio maisha yao. Kwa hiyo kiujumla nikwambie, sababu kuu inayosababisha ugonjwa kwenye mwili wa wanadamu ni dhambi. Ni dhambi ambayo ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, ni kwenda kinyume na Mungu alivyotaka uishi. Hiyo ndo sababu kuu na ya pekee, ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Sababu wasema utakapotunza. Hebu niendelee hapa nikusomee mstari wa 20, nianzie 20 ili ujue kwamba usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza maagizo yake, nini kitakupata? Mstari wa 20. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Atakuletea laana na mashaka. Yaani vitu vingi utakavyokuwa unafanya utakuwa na hivi, hichi kweli kitawezekana? Mashaka yatakuwa mengi sana katika mambo yote ambayo utakuwa unafanya. 21. Bwana atakuambatanisha na tauni. Tauni ni ugonjwa. Atakuambatanisha na tauni, Hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa. Unaelewa? Kifua kikuu ni ugonjwa, na kwa homa, unaelewa, ni ugonjwa, homa, na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto, unaelewa, na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Unaelewa? Sikia, ndio sababu kuu hii, sababu kuu ya ugonjwa, sababu kuu ya ugonjwa, watu kupigwa na magonjwa. Kuna mahali wana wa Israeli walikuwa wanang'atwa na nyoka wenye sumu, mpaka baadaye Mungu amwambie Musa kwamba nyanyua nyoka wa shaba waanze kumtazama. Sababu kuu ya wale nyoka wa sumu kuwang'ata nini? Ni dhambi, ni makosa, ni kuishi kinyume na Mungu anavyotaka. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba tuna kizazi cha walokole ambacho kila tukikielekeza kuishi Mungu anavyotaka, hichi kizazi ndio wabishi kuliko hata mpagani anavyoweza kubishia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho lazima ukijue, sababu inayosababisha watu kuumwa, sababu ya kwanza, ziko nyingi, lakini ya kwanza ni dhambi, kwenda kinyume na Mungu alivyotaka uende. Dhambi, sababu ya kwanza hiyo na kuu inayosababisha watu waumwe. Wengi ni kweli wanavitetewa, inakuwaje mtumishi, kwani mtumishi wa Bwana akiumwa, mtumishi wa Bwana naye ina maana anatenda dhambi? Haijaandikwa ubiri, imeandikwa utende. Utende uishi. Haijaandikwa ubiri, utende au uishi. Hiyo ndio sababu kuu na ya kwanza. Ndio sababu kuu na ya kwanza. Na ndio maana nishakwambia kuna uwezekano wa wewe kuwa salama, kuwa mzima siku nyingi kwenye maisha yako, kuwa mzima siku nyingi. Na hata ugonjwa ukikupata, basi ni ugonjwa ambao unakupata na unaondoka wenyewe bila kukemea na bila kumeza dawa. Sikia, nikusomee Zaburi 91. Zaburi 91. Pale nikusomea ile jana nikusomea Zaburi 103, leo nakusomea Zaburi 91. Maandiko yanasemaje hapa? Zaburi 91, ngoja nifike hapa. Zaburi 91 ili uone watu ambao Mungu alikuwa anadhamiria ndo wao wanamwabudu. Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, mstari wa kwanza huo. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Unaelewa? Atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Katika tauni inayoua watu, sio tu tauni, katika ugonjwa wowote. Naongea ugonjwa wowote. Nishakwambia mimi naabudu na watu wamepona figo, wamepona moyo ulivimba, wamepona mapafu kujaa maji, wamepona pressure, wamepona kisukari, wamepona magonjwa ya kila aina. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo, na katika ugonjwa wote unaoharibu. Yeye Bwana aketie mahali pasiri pake juu. Mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, hata watu wakikutisha. Hakuna korona siku hizi, wakikutisha ugonjwa wote, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo wa dhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, watu elfu, sio mmoja, sio wawili, watu elfu wanaanguka ubavuni pako, wanaanguka ubavuni pako. Mimi najua clip hizi zitabaki siku nyingi sana, lakini sasa hivi tunatishiana sana. Corona inaua, inaua. Inaua kina nani wewe? Inaua kina nani? Najua clip hizi zitabaki siku nyingi sana, hata baada ya haka kaupepo kupita. Inaua kina nani? Ijapo kwa watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, 10,000. Wewe wapi wamekufa jirani zako 10,000? Wapi? Wapi? Ndio kiwango na level ya uzima ambayo Biblia inazungumza. Na tumeonja uzima. Imeandikwa onjeni muone. Onjeni muone. Tumeonja uzima. Anasemaje sasa? Naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa 8, ila kwa jicho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Yaani ukishaona muoga, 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 ujue maisha unayoishi, maisha unayoishi hayo ndio yanayosababisha umwe. Ndio maisha unayoishi yanayosababisha umwe. Ukishaona muoga sana, kwa macho yako utatazama malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe. Mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, wala tauni haitaikaribia nyumba yako. Mabaya hayatakupata. Sio utaomba yasikupate, automatically ukiketi mahali pasiri pake ile juu, mabaya hayatakupata automatically. That is automatic process. Hebu sikie, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mpendwa, niongee hapa tunaposema mabaya. Mabaya ni kitu chochote kinachoumiza moyo. Mungu hakupenda uishi duniani kwa kuumia moyo, kwa kuumia moyo. Hata unaposema kuumwa, kuumia moyo nako ni kuumwa. Yaani unakaa tu muda wote moyo uko juu juu. Yaani Mungu hakupenda uishi hivyo. Lakini wacha niongee kitu kimoja kwamba nimeongea sababu kuu inayosababisha kuumwa, inayosababisha tuumwe, inayosababisha magonjwa ingie. Sababu kuu hiyo ni sababu kuu, ni dhambi au kutenda kinyume na Mungu alivyotaka tutende. Lakini lazima ufahamu kitu kimoja kwamba ili uweze kuacha dhambi lazima sasa ndo nikuingize kwenye mfumo wa ibada. Mfumo wa ibada utakaofanya uweze kuacha dhambi na uishi kwa haki na maisha masafi. Huo mfumo wa ibada ndo utakaofanya uwe mzima siku nyingi. Kwa mfumo wa ibada utakutenga mbali na dhambi. Kama ungekuwa unaweza kuishi peke yako tu bila dhambi kwenye dunia hii iliyooza, tungekwambia ukiishi bila dhambi hautaumwa. Lakini dunia hii iliyooza inahitaji ibada. Inahitaji ibada. Ibada iwe ndo kama gym lako. Yaani sisi tuliokoka kweli kweli hatuna kwenda gym, hatuna kwenda kwenye mpira, hatuna kwenda kwenye mazoezi ya kukimbia. Sisi tunakimbia mbele za Bwana. Tunamwambia Jehova Mungu uliye kweli, msaada wa karibu, tuwezeshe tuishi kwa haki. Na hayo mazoezi ambayo tunafanya mbele za Bwana huku tukiomba kusema Mungu uliye kweli, tusaidie tuishi kwa haki. Tusiwe ni watu ambao tunawaza vibaya, tunanena vibaya, tunatenda vibaya. Hayo ndiyo maisha yaliyotokeza uzima wa uhakika kwenye miili yetu. Uzima wa uhakika kwenye miili yetu. Kwa hiyo nikwambie ya kwamba muda kwa sasa unitoshi, lakini nitakujia wakati mwingine nikikueleza ibada kamili sasa. Ibada kamili hiyo inayoweza ikafisha dhambi na ikiingiza uzima siku hata siku. Yani siku za mwanzo unaweza kuona kama vile tunatania, lakini kwa kadri unavyofanya ile ibada, unafanya ile ibada, unafanya, unafanya, unakuta sasa hivi nadhani malaria haiwezi kuingia kiurahisi. Naongea mimi nimesoma elimu ya udaktari na ninafahamu plasmodium wa kila aina. Mwanzo kuamini uzima unaweza kaingia bila kidonge ilikuwa vigumu sana. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna siku nyingine dalili za malaria zimenipata jioni, nimelala, nimefika asubuhi sijakemea. Asubuhi niko mzima, hata kinywa hakionyeshi kuwa kuna uchachu. Sema huyu ndio Mungu sasa, huyu ndio Mungu aliyeingiza uzima. Nitakueleza mfumo huu wa ibada, nitakueleza. Lakini kwa sasa hebu baki na madini haya ya kuendelea kuingiza uzima ndani yako. Na kwa vyote vile, kama umenisikia kwenye clip iliyopita na umesikia hii, unao tumaini kubwa la kutaka uzima uingie ndani yako. Iwe utaweza kuhudhuria ibada za Kikosi Kazi kwa Zoom au kwa Facebook, au kama utaonaje unipigie mimi mwenyewe, namba zangu utazikuta hapo chini. Lakini wacha nikuombee neema kwa tumaini na imani ndogo ambayo umeingiza katika uzima huu. Yesu wa baraka, Mungu wa neema zote, ambaye umeingiza uzima katika miili yetu na akili zetu, umeondoa majuto, umeondoa kuteseka, umeondoa kujuta kwa nini tulizaliwa duniani. Yesu wa baraka, Bwana, siku za mwanzo tuliposikia habari za uzima tulijua ni maigizo, tulijua ni uongo, lakini tulivyozidi kukaa kwenye mfumo Uliofisha dhambi ndani yetu. E Bwana, tulijua ya kwamba kweli uko Mungu uwezaye kuponya kwa rehema zako na kwa msaada wako ulio dhahiri. E Yesu wa baraka, ninakuomba kwa ajili ya mtu huyu aliyesikia maneno haya ya uzima. E Bwana, maneno haya yasiyo bure ndani yake, yakamwezeshe akafanye ibada hiyo ambayo itaingiza uzima halisi ndani yake. Wewe ambaye kwako hakuna ugonjwa wowote ambao hauwezi ukaondoka, wewe ambaye kwako yanawezekana yote, Yesu wa baraka, imani ndogo ambayo mtu ameingiza ndani yake, imani ndogo ambayo aliposikia maneno yangu, alipoona naongea, akaona yeye anatamani kuwa na uzima kama huu. Tumia ile imani ndogo Bwana, muwezeshe afanye ibada itakayofanya awe mzima sana siku nyingi. E Bwana Jehova Mungu liye kweli, ninaamini Bwana ya kwamba mtu huyu akiamua 100% kukugeukia wewe atakuwa mzima sana, kama ambavyo wengi mamia kwa maelfu ya watu duniani kote wamekuwa wazima. Yesu wa baraka, na kusi uwezo wako na nguvu zako ziwe juu ya mtu huyo anayenisikia, kwa uwezo na nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu ali hai wa Nazareti, kwa jina la Yesu ali hai, amen. Tukutane wakati mwingine, tukutane wakati mwingine, tukutane wakati mwingine nikiwa naeleza ibada iliyotufanya tuwe wazima. Neema Kristo Yesu iwe pamoja nawe, amen.